Nasema asante wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Mpe Yesu makofi, shangilie Bwana. Kwa kitabu cha Mathayo, sitakuchawisha sana japo ujumbe wangu ni mrefu, tajaribu kukatakata. Kitabu cha Mathayo mlango wa 26, Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 53. Mathayo 26 mstari wa 36 hadi wa 53. Tasoma katika jina la Bwana. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Kamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, kaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kaendelea mbele kidogo, kaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kawajia wale wanafunzi, kawakuta wamelala. Kawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kaenda tena mara ya pili, kaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Kaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena. Kaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake, akawaambia, laleni sasa, pumzike. Tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda, mmoja wale tenashara, akaja na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Tazama, mmoja wao aliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake, kaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahala pake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye akaniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Somo letu, kichwa cha ujumbe, madhara ya mtu kufanya huduma bila maombi. Madhara ya mtu kufanya huduma bila maombi. Wiki tatu zilizopita, hizi siku wiki mbili tatu, kulikuwa na uhubiri wageni, lakini nilipohubiri mimi nilifundisha somo linalosema hivi: mtu asiye na maombi ni mtu asiye na nguvu. Mtu asiye na maombi ni mtu asiyekuwa na nguvu. Utaonewa na kila mtu. Maana tangia siku umeokoka tunaenenda kwa imani.
Wewe ni wa rohoni. Vita vyetu si vya kimwili tena. Vita vyetu ni vita vya kiroho. Kwa hiyo usipokuwa na maombi, ukajenga tabia ya maombi kwenye maisha yako, utaonewa na kila kitu. Wachawi watakuonea, mapepo yatakuonea, kila nguvu ya shetani. Maana tangia siku umeokoka umetangaza vita. Umetangaza vita. Ndio maana unapopewa sala ya toba unasema namkataa shetani na kazi zake zote. Sasa usifikiri kumkataa mkuu wa dunia hii na kazi zake anakubali kwa wepesi sana. Akubali. Atatumia mbinu na mikakati kukurudisha kwenye ufalme wake. Ili uweze kushinda mbinu zake na mikakati yake, lazima uwe mwombaji. Bwana apewe sifa sana. Sasa leo tunajifunza madhara ya mtu kufanya huduma bila maombi. Huduma ni utumishi. Utumishi wako, kila mmoja ana utumishi aliopewa. Hiyo ndoa uliopewa ni utumishi kabisa. Tena Mungu ni wa ajabu, amekupa ndoa nzuri, amekupa na watoto, ni utumishi. Hiyo ndoa bila maombi ni shida. Lakini pia kazi yako unaifanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi ofisini, ni utumishi. Mungu amekuweka pale ofisini ufanye kazi, lakini pia ni nyavu ya kuwavuta watu kwa Yesu. Uko pale kwa kusudi kabisa kulitangaza jina la Bwana. Kwenye biashara, Bwana, ile biashara, lakini kupitia hiyo biashara Mungu amekuweka kama nyavu kuwavuta watu. Sasa pia kwenye biashara yako, kumbuka hutumii hirizi tena. Sasa hivi ni jina la Yesu. Bila maombi hiyo kazi itakuwa ni shida. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni utumishi. Kama ni umepata kazi ya kuwa ni mtendakazi kwenye familia, labda ni hao dada zetu wanatusaidia kazi za ndani na ameokoka, ni utumishi. Nataka kujua, binti mmoja alichukuliwa utumwani akapelekwa Shamu, akakaa kwenye nyumba ya Hamani, anafanya kazi za ndani, lakini ni mtumishi. Na kilichomvuta Hamani akamtafuta Mungu wa Israeli, kulikuwa na binti wa kazi ambaye alikuwa pale anafanya kazi za ndani, ni utumishi kabisa. Yule binti alikuwa ni mwombaji, na yale maombi alikuwa anayasukuma kuhakikisha familia ile inamjua Mungu. Kupitia maombi yule binti, Hamani akamjua Mungu. Kama Hamani amemjua Mungu, hata mke wake amemjua Mungu. Kwa nini? Kulikuwa na mtu anafanya kazi za ndani, akajua utumishi kabisa. Familia na Hamani yote kamjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kila eneo ulipo, huo ni utumishi. Mwambie jirani yako, pale ulipo ni utumishi. Mwambie pale ulipo ni utumishi. Unahitaji uwe mwombaji. Mwambie unahitaji uwe mwombaji. Mwambie unahitaji uwe mwombaji. Bwana asifiwe sana. Madhara ya mtu kufanya huduma bila maombi. Sasa nitakimbia haraka kwa sababu ya muda. Hebu angalia hichi kisa cha Yesu na wanafunzi wake. Angalia Yesu yupo kipindi cha majaribu. Ndiye anaelekea kwenda sasa kutimiza kusudi la Mungu. Ni kusudi kabisa aende ateswe, atemewe mate, akataliwe, atukanwe, atundikwe msalabani, afe. Lakini ile jaribu ni zito, inahitaji maombi. Kila jaribu unapokuja, kama una maombi, kuvuka ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wameenda kwenye mlima wa Getsemani, pale ambapo wamezoea kila siku Yesu kufanya maombi. Wamefika, Yesu anawaambia roho yangu ina huzuni sana, kaeni hapa tuombe. Alafu akawatenga watatu, Petro na wana wa Yakobo na Yohana wana wa nani? Zebedayo. Akaenda hatua kadhaa mbele, akawaketisha, ambia kaeni hapa muombe. Yeye akasogea mbele kidogo kiasi cha kutupa jiwe, akaanza kuhuzunika na kumwomba Mungu. Ameomba ombi la kwanza saa moja, anazungumza na Bwana, ikiwezekana kikombe kimwepuke. Anatoka kwenye maombi ya saa moja, anakuta wote wanakoroma. Anaambia inukeni, kesheni muombe, hamjui siku wala saa. Wamelala. Alafu anarudi tena, anambia Bwana, ikiwezekana basi, kama iwezekani kikombe kisiniepuke, ikiwezekana niepushe, isipowezekana mapenzi yako makamilifu yatimie. Akaomba ile sale moja, anakuja tena, wamelala. Akawasemesha tena, akarudi kwenye maombi, anamaliza, anakuja anawaambia inukeni, inukeni sasa. Kwanza aliwaambia pumzikeni, mlale. Baadaye anawaamsha, anambia inukeni, maana saa imefika. Wanaamka kina Petro na usingizi. Anaambia anayesaliti yupo karibu. Wanakwenda kidogo, wanamuona Yuda na watu wamebeba mapanga na marungu, wanakuja kumshika Yesu. Kwenye kumshika Yesu, wakati wanaanza kumshika, Petro akachoma upanga. Amechoma upanga, kapiga sikio la mtu, sikio chini. Yesu alirudisha upanga alani. Ukipiga kwa upanga utapiga kwa upanga, rudisha upanga wako. Anasema, je, mimi siwezi kumwomba Mungu ngaletea jeshi la malaika 12? Ukiwa si muombaji, vita vyako itakuwa vya kimwili. Ukiwa muombaji, utatambua vita vyetu si vya kimwili tena. Huyu ameingia mwilini, anapigana ngumi. Ni mara ngapi umejikuta unakutana na mambo yamekuzunguka pale nyumbani ukakunja ngumi? Tangia siku umeokoka, vita vyetu ni si vya kimwili tena, bali ni vya kiroho. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Katikati ya wiki kuna mama alitupa ushuhuda mmoja wa ajabu sana, mzuri. Lakini ukimwona yule mama utafikiri naye ni muoga. Kumbe hakuwa muoga. Ukiwa mwilini utafikiri ni muoga. Ukiwa rohoni unajua huyu mtu ni wa rohoni. Ana mtoto wake wa mwisho. Na kale katoto kanachangamka. Yeye anapanga. Na wapangaji wako wengi. Yeye ana mtoto mdogo na kuna mama mwingine na mtoto analingana na mtoto wake. Sasa wapangaji wote wanampenda mtoto wa mpendwa. Kwa hiyo kila saa wanakabeba, wanakacheza cheza nacho. Lakini ile mtoto wa mpangaji mwingine hawamsogelei. Kwanza wanamchukia. Toka hapa. Yule mwenye mtoto alipogundua wampendwa anapendwa sana, akawa akija akikuta wale wapangaji wamekaa hivi na wale mtoto anacheza naye, anamchukua yule mtoto wa mpendwa wetu, anajifanya anampenda, anamfunga mgongoni, anaenda naye kule ndani. Hatoki naye kule ndani. Ila wa kwake amemwacha nje. Wewe ameendelea naye hivyo hivyo. Wenzake akamwambia wale wapangaji, huyu mama anampeleka mtoto huko ndani, unajua anamfanyia nini kule? Usio unamwacha anaenda kule. Sasa mpendwa wetu anajua akiongea ndiye anatafutwa. Siku moja akajitoa mwanga akasema, jamani, mama fulani, usio unamuingiza mtoto wangu ndani, muache mtoto wangu anakaa anacheza hapa nje. Akasema, ehe, wewe ndio ulikuwa unakutafuta. Huyu mtoto nampiga naye anakupiga. Mpendwa aliposikia hivyo akanyamaza kimya. Wale wapangaji walijua atapigana, lakini alinyamaza kimya. Akaingia ndani. Anambia Mungu, huyu mama kwanza ni mnene, mimi unavyoniona umbo langu ni mwembamba. Siwezi kupigana naye. Hivi vita Mungu si vya kwangu, ni vya kwako. Akamuomba Mungu kwa machozi sana. Imeendelea hivyo, huyu aongei, uwe mpendwa.
Siku moja likatokea jambo, mtoto wa ile familia aliumwa sana, wanampeleka hospitali, anazidi kudhoofika mpaka akafika sehemu kula ni shida. Kwa hiyo sasa ni wakubeba. Mmoja katika ile familia akamwambia ile mama, mimi mtoto wangu nampeleka kwa mama fulani aombewe. Yule ambao alikuwa ameambiwa atapigwa. Sasa ile anasema atapigwa, atapiga, ndiye anatakiwa aje aombe mtoto wake aombewe. Akamwambia ile mwingine, mimi nitaendaje wakati mimi ndiye nilimwambia maneno makali yule mama. Yule binti yule anasema mimi nitampeleka. Akampeleka. Alipompeleka akamkuta huyu mpendwa wa kwetu amekaa ametulia na tafakari. Akachukua yule mtoto akambwaga kwenye miguu yake. Akamwambia huyu mtoto umuombee wewe. Akaondoka akaenda chumbani, akaondoka akaingia chumba chake. Huyo mpendwa akamwambia, Mungu jidhihirishe, wajue mimi ni mtumishi wako. Akapiga maombi na machozi mazito. Siku mbili tatu mtoto anatembea, sio mgonjwa tena, akawa mzima. Leo hawamchokozi tena, wanajua ni mtumishi. Bwana asifiwe sana. Angepigana wasingeweza mtumishi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Petro alichukua upanga, lakini angalia Yesu anaambia ombeni, wao wanalala. Kipindi cha vita wanachukua upanga. Kuna watu hapa hawataki kuomba, hawaji mkesha, hawaji Jumatano, hawaji Alhamisi, hawaji Ijumaa, lakini kuna vita. Siku ya vita vyako utapambanaje? Hilo ni swali. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Madhara ya mtu kufanya huduma bila maombi ni utaanza kupigana vita vya kimwili. Kama Yesu na wanafunzi wake. Yesu hakupigana. Anajua anatimiza kusudi. Tena anamwambia Petro, kwani sina uwezo wa kumsihi Mungu akaleta jeshi la malaika 12? Kwa msomaji wa kitabu cha Isaya utakutana na mfalme anaitwa Yehoshafati. Kuna mfalme mmoja anaitwa Senakeribu. Alikuwa na nguvu kiuchumi, alikuwa na nguvu kijeshi. Siku moja akausuru Yuda, anataka kuuteka Yuda. Hezekia akavaa magunia, akakimbilia madhabahuni, akafunga siku 3 maombi. Wana wa Yuda wote wakalia, watoto wa mama wakaingia kwenye maombi. Bwana katikati akazungumza na mfalme kupitia mtu alikuwa pale kwa roho wa neno la unabii ya kwamba msiogope, vita sio vya kwenu, vita ni vya Bwana. Kilichotokea usiku, jeshi ambao wamelihusuru Yuda, Bwana akatuma malaika mmoja tu kapiga watu 35,000. Asubuhi jeshi lote la Senakeribu wamelala. Malaika huyu mmoja. 12 anasema Yesu ni jeshi kubwa linaweza likapiga dunia yote kwa muda mfupi. Bwana apewe sifa sana. Lakini Yesu alijua vita hivi ni vya kiroho, hakupigana. Kuna wakati unapita kwenye jambo ambalo Mungu ameruhusu ili kutimiza kusudi. Kama ukiwa rohoni, kama yule mama alikuwa rohoni, Mungu alitaka kumfanya ajulikane, Bwana inuliwe kupitia ile familia ya wapangaji. Kama angeingia kimwili, Yesu angetukana. Lakini alipotulia, leo familia yote wanamuita mtumishi, mama mtumishi, mama mtumishi. Leo Yesu kama angepigana kimwili, mimi na wewe tusingekuwepo leo hapa. Yesu alingojea atimize kusudi la Bwana, na kutimiza kwake ametuvuta wote kwa damu yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Wakorintho wa pili ni mistari ambayo tunasoma sana.
Mlango wa 10. Korinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3 na wa 4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunakwenda kwenye mwili, tuko kwenye mwili huu, tumeokoka, lakini bado tuko duniani na tumevaa mwili huu, lakini hatuenendi tena kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Vita vyetu si vita vya kimwili tena. Vita vyetu vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo uwezo ambao upo ndani yako ukiwa mwombaji, ngome zinaangushwa, falme zinaangushwa, mamlaka zinaangushwa. Kama ukitambua ukakaa kwenye maombi, kujenga tabia ya maombi, jenga tabia ya maombi, huduma uliopewa itasimama, ndoa uliopewa itasimama, kazi uliopewa itasimama, biashara uliopewa itasimama, watoto uliopewa hawataonewa, hawataonewa. Na hapo ushuhuda nilishawapa mara nyingi. Nilikuwa na duka Mchikichini mwaka 2004. Kuna pale Mchikichini kulikuwa na kagorofa kamoja, kuna sehemu pale, kuna sehemu walikuwa wanafundisha watoto hao wadogo wadogo sana. Kampeleka Debora pale. Amekaa miezi 3 tu. Kitoto kikija kinatukana. Maana alikuwa anakaa na Waarabu. Anatukana mtoto, hajawahi kusikia matusi hayo. Na ukimpiga akitoka dakika mbili anatukana vile vile. Tukasema ni kitu gani hiki? Tukamzuia kwenda ile shule. Tukaingia kufunga na mama yake. Funga siku 3 tunamwambia mtoto. Usiku ya pili nikaonyeshwa mtu amegeuza mtoto. Kuna hii simu ya kengele hii imegeuzwa akili, imerudishwa nyuma, imefungwa T. Kumbe akili ya mtoto imegeuzwa. Tukafungua ufahamu kwa maombi. Tukamzuia kwenda kule. Baada ya muda ndio ufahamu unarudi, mtoto hatukani tena. Kama tusingeingia kwenye maombi, mtoto angekuwa mwiba. Tunapiga habadiliki. Tunasema habadiliki. Fanya chochote habadiliki. Mpaka tulipoingia kwenye maombi. Kwa hiyo huduma uliopewa ya watoto inahitaji maombi. Bado hujaona tatizo, endelea kuomba. Maombi hayapotei, maombi yanawekezwa. Endelea kuombea watoto wako mchana, endelea kuombea watoto wako usiku. Unapoamka usiku kuomba, ukimaliza kuomba, fungua milango ya watoto, weka mikono juu ya vichwa vyao, tamka mambo mazuri juu ya watoto. Wanapoenda shuleni, maombi yako yanawalinda. Wanakuwa, maombi yanawalinda. Wanakuwa makubwa, watu wenye miaka kadhaa karibia nao, bado maombi yanawalinda. Kama usipoomba, watoto hao watakao miba, utalalamika, utapiga kelele, lakini wewe ndio umelala kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kazi yako inaweza kaonewa. Ukianza kufanya biashara ikaanza kuchanua, kuna watu ambao hawajaokoka wanaanza kuleta vitu. Na wewe si muombaji, hutaki maombi, unalala kama kina Petro. Wakina Petro baada ya Yesu kufa na kufufuka, akapaa akaondoka, akaletwa Roho Mtakatifu. Wakina Petro swale tena waliachwa, walianza maombi kwa bidii. Ndio maana yule yule Petro mlalaji aliyechukua upanga, huyo Bwana alimtumia kwa kivuli chake kuponya watu. Huyo huyo Petro alikusanya maelfu ya watu kwa ajili ya maombi. Wakati analala alipoteza. Alipoingia kwenye maombi, Petro yule alibadilisha ulimwengu.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombi yatafanya ufurahi kwenye familia yako. Maombi yatafanya ufurahi kwenye ndoa yako. Maombi yatafanya ufurahi kwenye uchumi uliopewa na Bwana. Na maombi hawataki watu maombi. Ndio maana wala washangilii, wanakutolea macho tu. Maana wasema mchungaji, kazi hii ni ngumu kuliko shamba la kulima. Kwa hiyo wanakutolea macho namna hii. Tukiondoka asema mchungaji bye bye. Wewe omba kama Yesu, sisi tutalala. Ukilala adui atakuja kuharibu vitu vyako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 26 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Ukienda ukisoma utapata kisa cha Daudi na Sauli. Samueli wa kwanza mlango wa 26 mstari wa kwanza hadi wa 12. Utakuta Daudi alikuwa anamkimbia baba yake wa kiroho. Vita vimekuwa vikali. Na Sauli anataka kumuua. Kwa nini? Kwa sababu ya kumuua Goliati. Sifa zikaenda kwa Daudi. Na Sauli nia ya kutaka kumuua Daudi ni ili yeye atakapokufa ufalme uchukuliwe na Jonathan. Kwa hiyo anajua Daudi akiwepo Jonathan apati ile nafasi. Lakini Jonathan alikuwa mtu wa kiroho, alitambua kujua kwamba atakayechukua nafasi ya baba yake ni Daudi. Ndio maana akamwambia baba yangu hataweza kukuua, na anajua wewe utakuwa mfalme baada ya wewe mimi. Anamtia nguvu, anamjenga. Watu wa kiroho wanajengana, wanatiana nguvu. Chuma unoa chuma. Lakini Sauli anamuinda. Sasa kipindi anamkimbiza maporini kila mahali nyikani, Daudi akajificha kwenye pango ndani sana. Sauli yuko na jeshi la watu 3,000 mashujaa wa Israeli. Wamechoka, wamefika pale kwenye mlima, kuna pango. Yeye akaingia kwenye ile pango kufunika miguu. Wakati anafunika miguu, Daudi na jeshi lake watu 600 wakamuona. Mmoja wa mtu wa karibu na Daudi akasema, leo adui yako huyo hapa amewekwa kwenye mikono yako, niachie tu nipige mmoja na uwa. Daudi akamzuia. Kisoma hichi kisa utakuta pia wamefika sehemu Daudi, Sauli amechoka akalala, jeshi limemzunguka. Gudulia liko hapa, gudulia, fumo liko hapa. Jeshi limemzunguka, gari amemzunguka na magari ya vita yamemzunguka. Daudi akatoka na mtu wake mmoja mpaka kwenye kambi ya Sauli. Yule ambaye yuko pamoja na Daudi anamwambia, niruhusu nipige fumo moja tu. Anasema usimuue. Huyu ni mpako wa mafuta wa nani? Wa Bwana. Mungu ataruhusu, atafia vitani au sehemu yoyote, lakini mkono wako, mkono wangu usimguse. Kwa nini? Vita vyetu si vya kimwili. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Wakati wa Mungu ulipofika wa Daudi kuwa mfalme, si akawa mfalme. Lakini kilichomfanya Daudi akashinda vile vita vya baba yake wa kiroho, maombi. Maombi. Hakuacha maombi. Madhara ya mtu kufanya huduma bila maombi ni utakimbia majaribu. Madhara ya mtu kufanya huduma bila maombi, utakimbia majaribu. Mathayo 26 55 hadi 56. Mathayo 26 55 hadi 56. Tasoma katika jina la Yesu. Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Madhara ya kufanya huduma bila maombi, utakimbia majaribu. Walikimbia wanafunzi wote Ukamwacha Yesu. Utakimbia majaribu. Maisha ya maombi humpa mtu ujasiri wa kukabiliana na majaribu yanapotokea. Maisha ya maombi humpa mtu ujasiri wa kukabiliana na majaribu yanapotokea. Mfano Daudi, Ayubu, Ana mke wa Elkana, Paulo, Yesu. Paulo alijaribiwa na anasema niko tayari hata kufa lakini nipike Yerusalemu. Paulo anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Je, ni mauti? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni malaika? Je, ni wakuu? Yupo tayari kukabiliana na jaribu lolote. Lakini wanafunzi wa Yesu walipoona watu na marungu na mapanga walikimbia. Madhara ya mtu kufanya huduma bila maombi, utakimbia majaribu. Utakimbia majaribu. Mchungaji ufanye huduma bila maombi, utakimbia kanisa. Tulienda kumzika mjukuu wake Mama Kurwa, tukawa naongea na mchungaji wetu wa AGT pale. Anasema kuna huduma imetoka Kenya, kuna kanisa pale, anasema limejengwa, lina kila kitu, mchungaji amekimbia. Kakimbia. Tuna mchungaji wetu, sitaki kutaja alipokuwepo, lakini hapo Dar es Salaam alitengenezewa kanisa Chanika zuri. Lo kanisa lina mpaka vyombo. Alikimbia kanisa pale, akutana na Makonde mmoja, bibi kakaa pale. Asubuhi anatembelea kanisa, jioni anatembelea kanisa. Mchungaji alikimbia. Ukifanya huduma bila maombi utakimbia. Hapa bila maombi tungeshakimbia. Wali hapa wakasema kanisa ifunguliwe hapa. Leo tunaabudu, leo tunamuinua Mungu, leo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maombi. Bwana asifiwe sana. Utakimbia majaribu. Wala usitafute mchawi pale kanisani. Tena unapoanza huduma, nakwambia nilipokuwa naanza huduma, yani suruale inateremka, sijui kula chakula, yani kuna msukumo wa ndani, maombi tu. Sasa hivi Mungu amenunulia watu wanafunga, wanakesha, wanakesha kanisani, wananiombea. Kipindi hicho ni wewe mwenyewe unapambana. Leo nina watu wananibeba mikono. Nakwambia sasa hivi kama nisiko muombaji, kigogo ukai. Kigogo kila nyumba, mpaka vitoto vidogo ni vichawi. Tulikutana na mtoto mwenye miaka yuko darasa la 3, kashapiga mapadri kule Ifakara watatu. Tukamwambia unapigaje? Anasema tunaunga, tunaenda naye shuleni, tunaingia naye kanisani. Unga umekaa na kimfuko, si hatuoni. Natoa ile unga, kama padri akichelewesha natoa, napuliza. Ile ikimuingia anakoa sana. Siku mbili ya tatu anavimba tu, anakufa. Piga tatu. Anasema hawa kawaida ni kama kawaida. Hawana idadi. Mtoto wa darasa la 3 anakuwa na shuleni na mikoba hii miwili, sio mbali hapo Ifakara, miwili. Ana wa kwake wa usiku, ana wa darasani. Ule wa darasani mwalimu anaona, wa kwake ule na mwalimu haoni. Mwalimu akifanya huduma bila Yesu utaonewa hata na mtoto wa miaka 3. Hivi vita sio vya kimwili tena. Bwana asifiwe sana. Mwalimu unayefundisha lazima uwe na Yesu na uwe mwombaji. Unakaa na watoto ambaye ukoo wote kizazi ni wachawi. Ukimpinya kidogo, kesho unasikia mwalimu kichwa limeuma namna hii. Anameza dawa kichwa. Kale katoto kanacheka tu. Ukirudi siku nyingine ukipinya tena, unashangaa magoti yanauma. Mpaka ukimwangalia unaogopa kumfinya. Humgusi tena. Kwa sababu huna maombi. Ukiwa na maombi, ukimkazia macho anaangalia chini.
Pale Kariakoo nilikutana na kijana mmoja wa kusini. Yule kijana analewa tu, ni mdogo, ni mlevi kila siku. Pale kwenye fremu wangu nikiweka mlango hivi, anakaa nyuma, analala muda wote. Watoto hakuna anasubutu kumsemesha pale. Kwa hiyo watu wakitaka kuja wateja, wanaona mtu amelala pale, hawaingii. Nilishamwambia usikae tena hapo, anakaa. Usikae tena hapo. Siku moja nikatumia nguvu, nikamwambia toka, nimekuambia kwa jina toka. Nimesema hivi, jina la Yesu litumie kila mahali. Ukienda chooni kwa jina la Yesu. Ukienda bafuni kwa jina la Yesu. Ukiingia kwenye daladala kwa jina la Yesu. Kuna daladala zingine zinafanywa nguvu za giza. Ukikaa kwenye kiti kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nilipotamka akainuka, nimevimba kama nyoka. Akakunja ngumi, kijana mdogo. Ila anataka kunitupia, tukaangaliana hivi. Nikakaza macho, akanikazia macho, akafanya hivi. Akageuka akaondoka mwenyewe. Mpaka leo, mpaka duka limeungua, alikuwa akanyagi tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani vita vya kiroho, alivyonikazia macho nikakaza. Alichokutana nacho alikijua mwenyewe. Akachukua macho akageuka. Yule kijana aliogopa mpaka nikutana naye. Akiniona huyo anisemeshi, wala nikisema kitu anafanya hivi anaondoka. Amekuwa muoga, amekuta kitu kiko ndani. Huyo mtoto anakuaga aliye ndani kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Hutakuwa mnyonge, wachawi watakuonea. Kitu unachokalia pale ofisini utakutana na vitu. Mchungaji wetu alikuwa anafanya kazi, ni bosi mkubwa. Siku moja ameingia ofisini, mkuta binti amefanya usafi. Alipofungua drawer kakuta irisi nyekundu inaruka, inapumua hivi. Akakimbia, wala hakusogea tena. Wakati mchungaji anafika, akamwambia, baba usiingie kule, kuna irisi kubwa nyekundu inapumua. Akasema nitaingia. Alipoingia akakuta irisi, bonge la irisi nyekundu. Alipogusa mchungaji ikaruka. Akasema huyu ni kinyonga. Ni nani? Nani chura? Kawaita wakakata zinga la chura. Akachoma moto. Akaendelea kukaa pale. Watu walimheshimu mchungaji na kumwogopa kukaa pale ofisini. Kwa nini? Alikuwa ni mtu wa maombi. Huo leo ukiwa mtu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Utakimbia huduma. Kuna watu wanakimbia ndoa zao kwa ajili ya watoto wa kazi. Unaleta mtoto wa kazi, unajua umeleta mtoto kusaidia kazi, kumbe wewe unafanya kazi usiku. Unaosha vyombo, unadeki usiku. Halafu asubuhi binti anatembea, wewe unaona kama amefanya yeye, kumbe umefanya wewe. Unakaa kiuno kinauma. Unasema leo nimechoka, wewe ndio umefanya kazi usiku. Huna maombi. Mwambie jirani yako, ukiwa huna maombi utaonewa na kila mtu. Tena utakimbia huduma. Utakimbia huduma. Siku ameleta wapendwa kuja kuomba, kumbe binti ni kachawi cha kutupa. Ambia huyu binti ni mchawi. Kemea mapepo, binti ni mchawi. Akaanza kusema kila siku tunafanya vikao hapa, bibi anakuja kila siku. Akasema kama ni maombi basi, akaondoka. Ndio ile mama akawa salama na nyumba yake. Lakini kama sio na maombi walikwenda pale, yule mama angekimbia ndoa yake. Ndoa nyingi zinavunjwa na watenda kazi, sio wabaya, sio wote. Wanavunja ndoa alafu baba anaoa. Kuna watu wameoa wafanya kazi hapa. Mama anafukuzwa, yeye anaoa. Akishaolewa anajua kwamba amepata, kumbe imetumika kitu. Ile nyumba inasumbua. Mama uwe mwombaji, baba uwe mwombaji kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya watoto wako. Bwana asifiwe sana. Huduma bila maombi utakimbia. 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 Yaani ni kama unaona kama ni vichekesho hivi. Kuna wamama hapo wanafahamu, walishachezewa. Kama sio maombi, hivi ndoa zingevunjika, anaolewa mwingine, yule mtoto wa kazi anaolewa. Sasa sema usimchukue mtoto wa kazi, mchukue, kaa naye, mfanye kuwa mtumishi kama kwa nani? Kwa Hamani. Nani yule? Yule mkoma wa Shamu anaitwa nani?
Na amani. Mfundishe aokoke. Pale kwangu walikuja kutoka kusini. Wa kwanza amekaa wiki mbili akaondoka. Vyombo vilikuwa vinavunjwa kila siku. Na ni mjanja yule binti. Ikifika saa 6 ndo anafanya saa 6 usiku. Anaambia mbona ulale? Sema talala. Kumbe analala chooni. Wiki mbili akakimbia. Sema mimi acha nirudi nyumbani. Tukamchukua wa pili. Yule ambaye anatuletea watoto sema kuna mwingine hapa, tukamchukua wa pili. Wa pili amekaa wiki moja. Yule wa pili akasema ngoja niwaambie, sisi ni wachawi. Mimi ni mwenyekiti wa wachawi. Yule ni katibu wangu. Sema hapa paka sahani zina moto. Paka watoto walio wana moto. Paka sufuria. Kumbe alikuwa anavunja moto. Mlango tulikuwa tunaona anakaa hivi, alafu anakimbia ndani. Kumbe anaona moto kwenye mlango. Wewe amesema yule ameshindwa kwa ajili ya moto. Mimi nimekuja bosi wake nikifikiri nitaweza. Mimi ndio nimeshindwa. Analegea kishika kitu kinamlegea, anashindwa. Ukianza kuona vyombo vinavunjika sana, funga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana, hivi unafikiri ni mimi tu ndio nimewaleta watoto wa namna hiyo? Mpaka vijana nimewaleta wachawi. Kuna mmoja alikuwa bonge jeupe. Huyo ni mwaka jana au mwaka juzi tulimrudisha. Bonge jeupe. Lilikuwa lina hasira kila saa. Kumbe chawi. Utakimbia huduma usipokuwa mwombaji. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maisha ya huduma humpa mtu ujasiri wa kukabiliana na majaribu yanapotokea. Ili ukiwa mwombaji una ujasiri, hutaogopa mchawi. Tuna mchungaji wetu mshauri mkuu alipewa taarifa za kule Dodoma, Kondoa, miaka nyuma sana. Injili ndio kipindi imeanza. Mkutano wa kwanza wa maendeleo, wachungaji wakakimbia, wahubiri wakakimbia, wa pili wakakimbia, watatu akaitwa yeye toka Kongwa. Wakati anajiandaa kwenda, kakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Mosota, alikuwa mwimbaji. Anambia anakwenda kwa sababu utaweza kule Kondoa au kule hawezi. Sema nitakwenda. Akaenda, injili ukaandaliwa mkutano. Anasema jioni amefika, wakatuma watu watatu. Wakamfuata waambia, umekuja kwenye mji, umetuona? Akasema sijawaona ila nimemwona Yesu. Wakasema sawa kijana. Wakaondoka. Asubuhi anakwenda bafuni, haya mabafu yetu ambayo unashusha gunia, juu kuna gunia. Akaingia bafuni. Anasema alipoingia bafuni, ila amevua nguo, joka kubwa likashuka pale mlangoni, limetoka juu, ti, kaweka kichwa namna hii. Anasema sijui nimepataje kamti, nikampiga ile nyoka nikamtoa nje. Ndio nikatafuta fimbo nikamuua. Ila amekufa tu, ni asubuhi, ila amekufa tu. Mchawi mmoja Kondoa mkubwa sana, wakatangaza amekufa. Kumbe ile joka alikuwa akatangaza amekufa. Kwenye saa 5 kabla hajaenda kuhubiri, wakaja wale wazee wakamwambia, kijana, tunakupa saluti. Tunakupa saluti. Mji wote umetaharuki. Mkutano wa kwanza watu wamefulu kuja kumuona kijana ambaye maombi ameua mchawi. Mkutano wa pili wa kanisa likafunguliwa kubwa kwa ajili ya nini? Maombi. Asiyekuwa na maombi wangemrudisha jeneza, lakini aliyemkusudia ikampiga yeye, watu wakaokoka kwa ajili ya nini? Ya maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaburi 105 mstari wa 4 ndio tulioanza nao. Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tunamtakaje Bwana? Kwa maombi. Maombi yanakuza misuli ya kiroho. Maombi yanajenga ujasiri.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Yaani maombi ni kila siku. Daniel ilipopitisha waraka mwezi mmoja asiyefanya maombi na baba yake, alikataa. Alijua siri ya kukaa na baba. Kwa hiyo hakuacha kumwomba Bwana. Alifungua madirisha kama kawaida, akaikabili Yerusalemu kama kawaida, akaomba kama kawaida. Walipomtupa kwenye tunda la simba hakuogopa, alitupwa. Anajua yule Mungu aliyeumba simba ndiye anamwabudu, yule Mungu aliyeumba vyote ndiye anamwabudu. Alipomtupa simba, badala kumrarua, wakaanza kupiga story. Yaani unapiga story na simba. Simba wanatulia kimya. Ukisikia usingizi unaweka kichwa juu ya tumbo la simba. Halafu asubuhi kuna kucha, pale wanakuja anafikiri umemalizwa. Danieli anasema niko hai. Wanamtoa Danieli, leteni wale wote ambao walimkusudia mabaya, tupa ndani, na watoto wao na wake wote waliraruliwa. Danieli Mungu akamuinua sana kwa sababu ya nini? Maombi. Kuna watu hata kazini wanaambiwa hakuna kuomba hapa, hawaombi, wanatii. Kuna watu pale wanakopanga wanaambiwa hapa sisi hatutaki kelele, hakuna kuomba, hawaombi. Wako hapa pale wanapokuambia mimi siombi, ndiko napoomba sana. Nilipanga Mabibo pale Mabibo, hapa kuna sinagogi, hapa kuna sinagogi. Nimekaa mwezi mmoja tu, yule mkuu wa sinagogi akaja mmoja, akasema, yahe, watupa taka kwetu. Kuna ukuta hivi. Sasa anasema takataka za huko ndani tunatupa kwao. Yahe, wewe watupa takataka kwetu, watujua sisi. Nikanyamaza kimya. Ilikuwa Ijumaa, nimetoka kanisani. Richard alikuwepo. Akataka kuongea na nyamaza. Nyamaza. Ndio hajaokoka, alitaka kuingia mwilini. Nikamwambia nyamaza. Aliongea maneno makali, nimenyamaza kimya. Alipomaliza akaondoka na kitu chake anazungusha namna hii. Anazungusha namna hii. Akatoka. Usiku akatuma bwana lenyewe. Alipotuma imeshuka hivi, moto ukarudisha ti, kumbe rudisha kwake. Nimekaa siku tatu wiki, nilikuwa napitaga njia fulani ili nitokee kwenye ile nguzo za umeme. Siku nikamwambia kuna njia ya kona, kaona watu wanapita, kumbe kuna njia ya shortcut. Napita saa 2 asubuhi, yule jamaa amevaa kaptula, anapiga mswaki, amekaa hivi. Aliponiona alitupa ile nani ya maji, ile alishika ile kombe cha maji, akakimbia ndani. Alipokimbia ndani, mtu mzima. Nikabaki kuwaza, nikajiangalia hivi na shida gani, mbona anakimbia? Yaani nikajikagua sana, nina shida gani? Siku ya kwanza nawaza, siku ya pili, ya tatu Roho Mtakatifu akaniletea ile historia, akaniambia huyo ndiye yule alikuja kukutishia, akatuma. Yaani aliponiona alimuona Yesu. Kwa nini? Kwa ajili ya maombi. Nakwambia maombi, maadui wakikuona wanakimbia. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Majaribu mengine tunayoweza kuyaona yatakapotujia kutoka mbali. Yaani majaribu yanakuja, Mungu anakuonyesha tokea mbali kwa ajili ya maombi. Muombaji anaamka usiku kuomba, akilala kama kuna jaribu liko mbele anaonyeshwa. Tunaonyeshwa kwenye ndoto, tunaonyeshwa kwenye maono. Wakati Mungu anasema physical kwa sauti. Ukisoma kitabu cha Amos 7 mstari wa kwanza hadi wa 6. Amos 7. Amos 7 mstari wa kwanza hadi wa 6 nitasoma. Amos 7. Haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama, aliumba nzige mwanzo wa kuchipuka kwake mimea wakati wa vuli. Tazama, ilikuwa mimea ya wakati wa vuli baada ya mavuno ya mfalme. Ikawa nzige walipokwisha kula majani ya nchi, ndipo nikasema, E Bwana Mungu, samehe gairi katika jambo hili. Jambo hili halitakuwa, asema Bwana. Haya ndivyo alionionyesha Bwana. Anarudia tena, alionionyesha Bwana. Mengine tena.
Tazama, Bwana Mungu aliita ili kushindana kwa moto, nao wakavila vilindi vikuu, ukataka kuiteketeza nchi kavu. Ndipo nikasema, e Bwana Mungu, acha na kusi Yakobo atasimamaje? Kwa maana ni mdogo. Bwana akagairi katika jambo hilo pia. Jambo hili halitakuwa, asema Bwana. Alionyeshwa nzige, kazi yake ni kuharibu. Ndipo anamwambia Bwana, e Bwana, gairi. Wapi? Anasema kwenye maombi. Kuna vitu tunaonyeshwa tunapolala. Mungu anakuonyesha kabisa unashambuliwa, umeshindwa, unakimbia. Ukiamka lazima ufunge asubuhi, umwambie Mungu agairi. Mungu anasema kupitia ndoto, kupitia maono. Mungu anamuonyesha nzige. Mungu anamuonyesha sehemu nyingine moto unayokula ardhi. Lakini anaingia kwenye maombi ya kumwambia Mungu agairi. Kuna vitu umeshaonyeshwa ukaacha kufunga na kuomba. Mama mmoja ananiambia mtoto wake ameanza form 1. Wapo hapa. Wakalipa gharama zote, wakanunua na dawati. Siku ya kuanza masomo, binti yake amefika, dawati alipo. Ametafuta dawati amekosa. Amerudi jioni akamwambia mama yake. Mama yake akamwambia amka saa 11. Wahi ukatafuta dawati. Maana ameambiwa tafuta mpaka huko form 6. Wewe amka asubuhi akatafuta dawati. Amefika bwenini analiona dawati. Wakati ametulia, wanafunzi wenzake wanamwambia, fulani, si unaona dawati lako hilo? Si hilo. Kumbe ile saa 11 mtoto ameondoka. Mama ameingia kulala. Akaonyesha ile dawati limechorwa doli. Doli. Nikamwambia hivi, omba kwa sababu akiangalia ile dawati imeshakuwa ni madhabahu. Akili zote zitaondoka. Zote. Zote zitaondoka. Katoto kale ni kaombaji. Anasema alipokuta dawati alisema kwa jina la Yesu natakasa kwa damu ya Yesu. Maana mama yake alimuuliza, uliomba? Akasema nilitakasa kwa damu ya Yesu. Mama yake anamwambia funga, omba kwa ajili ya mtoto. Akafunga kwa ajili ya mtoto. Maombi agairi. Mtoto asiwe doli. Hatujapewa doli, tumepewa mtoto mwenye akili. Tena anafundishwa na Bwana ambaye atakuwa kichwa wala sio mkia. Doli halina akili, lakini watoto wana akili. Kama asingeomba anakuwa doli. Kuna watu watoto wao ni madoli na hawafungi wala kuomba. Nasema kwa jina la Yesu, leo mwambie Bwana gairi. Mwambie Bwana gairi kwenye maombi. Umeonewa leo, mwambie Bwana gairi, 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 gairi. Mimi kipindi nilionyeshwa mpaka msiba wa mke wangu kabla hajafa. Yuko Arusha. Amekuja nikamwambia Mungu amenionyesha hili na hili. Na nakumbuka Roho Mtakatifu anatupa hekima kweli. Wakati Bwana anakuonyesha kitu, unashangaa unapata neno la kusema na huyo mtu kwenye ndoto bila kujua. Nikamwambia Mungu, ukimchukua huyu, mimi ni mdhaifu kabisa. Hata siku moja siwezi kukaa bila kufanya dhambi. Siwezi kukaa siku moja bila kufanya dhambi, nitakuwa mzinzi wa kutupwa. Mungu ni wa ajabu sana. Kuna mambo ameniambia, sitaki kukwambia. Na kweli Mungu amemtoa na neema ya Mungu inanifunika. Ni kweli mimi ni dhaifu wa kutupa. Kwa sababu najua kabla sijaokoka nilikuwaje. Sikuwa msafi, nilikuwa mchafu. Lakini Yesu alipomchukua mke wangu, alinijua ni dhaifu. Amemchukua, kuna neema imenifunika. Mpaka leo namshukuru Bwana, na maombi ndio maisha yangu. Bwana apewe sifa sana. Bila maombi huwezi kuishi. Maombi, maombi, bila maombi mteule wa Mungu hufanikiwi kwenye biashara, hufanikiwi kwenye kazi, watoto wako hawafanikiwi. Chochote unachokifanya hufanikiwi. Hufanikiwi. Na ukioteshwa ukaacha kuchukulia maanani, likichipuka, likaota, likaingia kwenye ulimwengu wa mwili, gharama yake ni kubwa. Maana imeshaota, lazima ung'oe. Kabla haijawa halisi, ingia kufunga na kuomba. Kila siku unakula ugali, kila siku unakula pilau, kila siku unakula chapati, Kila siku unakula chips kuku. Wewe hamna siku usiotafuna. Mimi namshukuru mfalme wa Ninawi alipopelekewa taarifa, mpaka ng'ombe walifunga. Mpaka watoto walifunga na wakavalishwa ng'ombe magunia. Yaani hakuna kula siku tatu, ng'ombe hawali, mbuzi hawali, paka hawali, mbwa hawali, siku tatu. Mungu akasikia kilio, akasamehe Ninawi. Wewe unakula tu. Unakula tu. Jaribu lako unasema mchungaji niombee. Mchungaji niombee. Wewe unakula tu. Mchungaji anayofunga, wewe ufungi. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako mchungaji ameanza. Mwambie ameanza. Mwambie leo naenda kumwambia Bwana agairi. Namwambia Bwana agairi. Mwambie leo naambia Bwana agairi. Agairi kwenye nyumba yangu nisionewe tena. Haleluya. Tusimame.